Habari ndugu msikilizaji, karibu katika simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina Nilipanda Gari la Majini. Leo tukiwa katika sehemu yetu ya tatu, tuendelee pale tulipoishia katika sehemu yetu ya pili. Mwandishi wa mkasa wetu huu ni Zuberi Maruma. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0758 67 43 13. Simulizi Club tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hili hili la Simulizi Club. Hivi ulishawahi kulala na kuota ndoto kisha baada ya kushtuka ile ndoto inakuja kutimia pale pale? Yaani kila kitu ulichoota kuwa kweli. Jambo hili linamtokea kijana Mustafa, naye kuamua kushare nasi Simulizi Club. Ni mkasa utakaokusisimua, utakuburudisha na kukufundisha pia. Tuendelee na sehemu hii ya tatu ya mkasa wetu huu, kujua kilichoendelea katika sehemu tulioishia, sehemu ile ya pili. Sasa nifanyaje? Niwasiliane na ndugu yangu alioniita da na kumjulisha anipe mawazo nifanyaje? Ajabu, kutoa simu ilizima, kuiwasha eti haikuwa na chaji. Utaweza kutumia simu yako ukiwa huku Mustafa, Zuleia akaniambia kwa sauti ndogo tena ya msisitizo, na kuzidi kuniweka katika maswali ya sintofahamu. Eti nikiwa huku sitoweza kutumia simu? Huku wapi? Ujue, utajua ujui, Zuleia akanijibu kwa dharau, mdomo kaukunja. Sasa alishabadilika na hakuwa kwenye mzaha hata chembe. Punde yule mhudumu akarejea akiwa kashika sinia kama lile lile alilolishika wakati nikiwa ndotoni. Na nilijua chakula alichobeba na utamu wake, lakini nilijiapiza kutokula. Sikuwa tayari kula chakula cha majini, na nilijua tu ni chakula cha majini, na pale sikuwa katika ulimwengu wa kawaida. Mhudumu alifika na kuniwekea chakula changu mezani na kunikaribisha, kisha kugeuka kwenda kumchukulia mwenzangu. Muda wote Zuleia alikuwa akinitazama na kunisoma, ajue ningefanya nini. Nilisema na nilikuwa na wazo la kutokula, ila nilijikuta nikitaka kuhakikisha ni chakula gani. Hivyo pasina ridhaa yangu kamili ya moyo wangu kuridhia, moja kwa moja nikajikuta kufunua sinia na kukutana na wali na rojo kama ndotoni. Muda ule ule mhudumu akamletea Zuleia chakula chake ambacho nacho nilijua ni biriani, kwani si nilishakiona ndotoni? Na kweli kilikuwa ni biriani. Hamu fulani ikanikamata ya kula kile chakula, huku hofu ikinizuia kufanya kitendo kile. Sasa nafsi mbili zikawa zikishindana moyoni mwangu, kula au kutokula. Ila tamaa ilinizidi, nikajikuta nikila chakula kile, kitendo kilichompa furaha sana Zuleia. Wewe ni nani na unanipeleka wapi? Kwa ujasiri nikajikuta nikimhoji mwenzangu, huku nikifakamia kile chakula kama sijala siku nyingi zilizopita, kama vile nilikuwa na njaa ya muda mrefu sana. Mwenzangu hakujibu kitu zaidi ya kutabasamu na kuendelea kula, huku akinitazama kwa macho yake ya urembo yalokuwa chambo kwa kijana yeyote rijari. Nami sikujua kama nilinasa au vipi. Mudiri, ni kweli unijui?
Nikashtuka tena. Mudriki? Mimi ni Mustafa na si Mudriki. Mudriki kivipi? Mimi siitwi Mudriki, naitwa Mustafa. Sijui kama umenifananisha. Naomba uniache na unirudishe katika ulimwengu wetu, sitaki mazoea na wewe. Baada ya kuongea maneno yale, Zuleia hakujibu kitu zaidi ya kutabasamu. Kila alipotabasamu urembo wake ndo uliongezeka. Akang'ata lipsi na kuzidi kunichanganya. Ila kiukweli nilikuwa nikitetemeka, kwani nilijua baada ya kumaliza chakula tungerudi garini na kukuta watu wote wamebadilika, wana sura mbaya kama nilivyoona katika ile ndoto ambayo kwa sasa niliamini zaidi ya 100%. Okay Mustafa, nimekuelewa. Maliza kula basi turudi garini. Bado tuna muda mchache, kukipambazuka natakiwa tuwe tumeshafika mpenzi. Nikazidi kustaajabu. Kukipambazuka? Kivipi? Na mida ile ilikuwa ni saa 7 kwa nilivyojua mimi. Kupambazukeje tena? Wakati nikiendelea kula, ghafla nikahisi macho yakianza kufumba, yaani usingizi mzito ukanivamia. Umenifanya nini wewe? Nilitamka kwa shida huku nikimtazama Zuleia, nikimuona kwa mbali na tabasamu lake lile la kinafiki. Usingizi mzito ukanivaa, kichwa nikakipigiza mezani. Kwa mbali sana nikasikia cheko la Zuleia, ila tayari nilishapachikwa ndoto nyingine. Nilikuwa mganga. Mbele yangu alikuwa binti alofanana na mama yangu, ambapo alikuja na shida yake kubwa ni mtoto. Hivyo baada ya kupandisha mashetani, mizimu ikanielekezea dawa kuwa yule binti mbele yangu mume wake hakuwa na uwezo wa kumzalisha. Hivyo iliniagiza dawa ambayo ilipaswa niipake sehemu zangu za siri na nimwingilie yule dada. Hapo angepata ujauzito. Na mizimu iliniambia wazi mtoto huyo ilitakiwa aitwe Mudriki. Hivyo nilimwambia yule dada akakubali na tiba ikaanza pale pale. Nikamuingilia, ile nafika mshindo nikashtuka. Nilikuwa pale pale mezani nikainua kichwa kumtazama Zuleia. Umeelewa sasa? Miaka mingi nyuma mama yako alienda kwa mganga kuhitaji mtoto. Hivyo baba yangu alimpa wewe ambaye ulipaswa uje kuwa mume wangu. Na kiti wetu alimwagiza mama yako akuite Mudriki. Ila mama yako alina tofauti na maagizo, akakuita Mustafa. Ila wewe si binadamu, wewe ni jamii yetu. Japo huna uwezo wetu kwa kuwa mama yako ni binadamu, na nimekuja kukuchukua na kukupeleka kwetu jinini. Hapana, siko tayari kwa hili. Ushindwe na ulegee, najilinda na shetani uliolaaniwa. Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu. Nilikemea huku nikisoma sura Ikhlas 3, Surati Falak Nas. Yule jini akaanza kupiga kelele ghafla akatoweka. Nilikemea huku nikisoma sura Ikhlas 3, Surati Falak Nas. Yule jini akaanza kupiga kelele ghafla akatoweka. Nami nikazinduka pale pale. Kumbe ile yote ilikuwa ni ndoto na bado nilikuwa sijasafiri na asubuhi ndo nilitakiwa nisafiri. Nilikuwa chumbani kwangu mwili wote uliloa jasho. Ila ile harufu ya manukato nilisikia vizuri sana.
Kutazama muda ni saa 11 kasoro. Sikutaka kulala tena, niliamka na kwenda kuoga. Kisha nikawaza kwenda msikitini. Hapana, niliogopa. Nikaswalia hapo hapo nyumbani. Baada ya kumaliza kuswali sasa, nikaitafakari ile ndoto. Je, ni ya kweli au ni ndoto tu? Ndoto ndani ya ndoto na zenye kufanana? Hapana, niliamini hapo kuna kitu. Nikaichukua ile tiketi na kuanza kuitazama vizuri. Nikawaza nisafiri ni gairi. Hapana, nisingeweza kusafiri asubuhi hii. Lazima nichunguze hili kwanza, kulipatia muafaka. Sikutaka kuamini au kuchukulia kuwa eti hii ni ndoto ya kawaida. Ila niliamini ule ni uongo. Kwa kuwa baba alikuwa na watoto wanne, mimi na wadogo zangu watatu wa kike. Kama asingeweza kuwa na uwezo wa kuzaa, hawa watatu angewapata wapi? Basi kulipokucha niliwasiliana na mtoto wa mjomba na kumweleza kuwa nisingeweza kuja. Mambo yameingiliana mpaka nitakapomwambia tena. Nilielekea nyumbani kwa wazazi na kuonana na mama, nikamsimulia ndoto ile. Naye alishtuka. Ila aliniambia hapana ukweli. Hajawahi kwenda kwa mganga na mimi ni mtoto halali wa Mzee Ali. Alinishauri nimueleze na baba yangu. Mwisho tukaenda kupima DNA iliyothibitisha yule ni baba yangu kweli. Nikang'amua jini lile lilikuwa liongo na lilikuwa na nia ya kunichukua na kunipeleka kwao kwa uongo. Kwa uongo ule niwe na chembechembe za kijini, nisiwe na uwezo hata kidogo. Hapo kweli niliamini alitaka kunipiga. Majini ni waongo sana na wasanii pindi wakiwa na malengo yao dhidi ya sisi binadamu. Tuweni makini na tumtegemee Mungu kwa kila hali. Wiki mbili baadaye nilikata tiketi tena na kusafiri kuja huku Dar es Salaam. Alhamdulillah, sikukutwa na maswaibu yeyote. Ile ikabaki kumbukumbu ninayoikumbuka na sikukataa. Ile ikabaki kumbukumbu ninayoikumbuka na sitakaa nisahau kamwe katika maisha yangu. Japo haikuwahi kutokea tena. Mustafa, kijana Mustafa ndivyo alivyomaliza mkasa wake wa kusisimua namna hii. Bila shaka umejifunza na kuupenda pia. Mwisho wa mkasa huu ndo mwanzo wa simulizi nyingine tamu mpya na ya kusisimua. Kuwa karibu na Simulizi Club kwa simulizi tamu za kusisimua. Asante na bye bye.